Kwanza naomba kujua relationship status yako ya sasa hivi iko vipi? Uko single?
Mhm. Mm.
Uko kwenye relationship?
Okay.
Unatafuta?
Yeah. Yeah.
Mbona kama unajifikiria sana Kayumba? Ah, unanipa mashaka.
Yeah.
Mi nipo kwenye relationship. Ni nini?
Sasa mbona una
Nini ulosema?
A relationship.
relationship?
Yeah.
Sasa mbona kama umechukua muda mrefu sana kujibu swali?
Unajua
Au we mwenyewe huelewi uko kwenye mahusiano na nini?
Bado labda ana uhakika labda.
Kwa sababu unaweza ukawa uko kwenye mahusiano afu hujui unahusiana na nini.
sisi vijana waga tukiulizwa maswala hayo kidogo tuna shock kidogo,
Yeah. Mm.
Kwa nini?
unajua.
Mhm.
Kwa nini kunakuwa kuna shida?
Tunapitia mitihani mingi, tunapitia vitu vingi.
Ah, okay.
So kuna watu ambao wengine tunaachana nao, hatupendi kuachana nao, na wengine tunaingia katika mahusiano mengine labda hatupo tayari katika kuingia katika mahusiano yao.
Ndio. Yeah.
So tunakutana vitu vingi, kwa yani ndio maana kwa mtu ukimuuliza hivyo anakuwa sasa inakuwaje?
Na
Kwa sababu hata ulikuwa naye pia umuelewi.
haelewi.
Yani unajua sometimes ndio inatokea hivyo, unaona au ama niseme nipo naye au niseme kama nipo.
Uelewi. Na ndo nilichokuwa nataka kwa uko naye unaweza ukawa unasema wewe uko naye kumbe yeye hayuko na wewe.
We unaonaje? We unaonaje? Nipo naye au mi nipo ila yeye kama hayupo hivi, au we upo, yani unajua hiyo. We upo ila yeye kama hayupo, unasubiri tu matokeo.
Mimi nasubiri matokeo.
Kwa hiyo yani uko 50-50.
Yep.
Da, wewe dada wewe ambaye uko huko umechukua moyo wa Kayumba 50-50 wewe.
Okay.
Kayumba unaonekana umeshai kuumizwa sana kwenye mapenzi ama? Unaonekana ni muhanga
Zamani. Zamani.
Once upon a time.
wa mapenzi ya maumivu.
Yeah. Zamani nishaumia sana. Mimi nisha kumpenda dada fulani hivi.
Uh-huh.
Lakini kipindi hiko nilikuwa bado na shima mambo ya kusoma, nimeingia katika mambo ya biashara Manzese. Mimi nimefanya sana biashara pale Manzese,
Ndio unajita.
Ndio.
Okay.
pale mtaa Bakhresa kama unapofahamu.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Nimeuza pale mitumba, nimeuza madera, nimeuzia watu sana madera pale.
Okay. Sana sana naona
Ilikuwa ni mwaka gani?
I think ilikuwa mwaka 2009.
2009.
Yeah, 2009.
2009.
Ah, it's a while.
Hello.
It's a while, I say.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tokea kipindi hicho ambacho ulishawahi kuumizwa hivyo, hujawahi kumpenda mwanadada hapa katikati kama ulivyompenda yule kipindi hicho ambao uko naye?
Eh.
Nakumbuka alikuja kunifutia dada mmoja hivi. Yeye ndio mtu wangu wa kwanza kukutana naye kimwili kabisa, nakumbuka.
Mm.
Ah, kumbe huyu mwingine hamkuwahi.
Yaani huyo sio, yani hata kumbusu sijawahi dadangu nakwambia.
Mi
Huyo itakuwa ni
Yaani
naelewa.
lile penzi la mwanzoni, unajua lile la kuanzia lile,
Umeshawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu afu haujawahi kufanya naye chochote?
au si wa mwanzoni wa kufungulia au bwana eh, au ni wale wa mwanzoni au uongo.
Hayo mahusiano mi nimeshawahi kupitia kama mawili matatu
mimi nilipenda kabisa. Yaani mimi nilikuwa, yani mimi mzee nikapeleka mpaka zawadi nini, nilikuwa
Ulipenda ndio alikuwa wa kwanza au alikuwa wangapi? Eh,
ambaye ni mko kwenye mahusiano hivyo, lakini hamna chochote ambacho kimeendelea baada ya kuwa na mahusiano.
najimeki katika biashara na nini. So mimi mzee nilikuwa najipitisha na madumu kabisa.
mimi sikuachi, yani hata kama kipindi.
Mzee.
Baada ya huyu ambaye amekusumbua ukampata sasa huyu ambaye ndo tayari kidogo kimwili kikatokea.
Mm.
Nakwambia huyu hatari, nakwambia.
Okay.
Mambo yalikuwa ni mengi.
Akaja kukuzibia sasa, kukufutia machungu ya huyu ambaye alikuwa anakupiga danadana.
Yeah. Yeah, of course.
Sasa huyu ndo uliyempenda.
Na tuliishi muda mrefu.
Ah, okay, mliishi kama miaka mingapi?
Yeah. Sasa sitaki sasa kuzungumzia story ya huyu mtu.
Oh, umemwishi kama vile nimekutonesha kakidonda.
Okay. It's deep, eh. Eh.